Somo langu asubuhi hii tunajifunza funguo saba za kufanikiwa katika maisha. Seven keys of success in life. Funguo saba za kufanikiwa katika maisha. Hicho ni Kiswahili. Kwa Kihaya tunasema seven keys of success in life. Kufanikiwa maana yake ni kufikia lengo. Kama una mpango wako, una jambo lako, unaweka mikakati. Unapofikia kwenye point kama ulivyosema, hapo tunasema ni kufanikiwa. Picha kubwa ya watu wengi juu ya kufanikiwa, wanasema ni kuwa na hela. Wala sina shida na hilo, kama ndio ilikuwa lengo lako ni sawa. Na leo tunajifunza funguo saba za kufanikiwa katika maisha. Hii inaweza ikawa kiroho au inaweza ikawa kimwili. Kuna kanuni zingine akizifanya mtu hata hajaokoka zinaenda. Nilitoa mfano wa kanuni moja juzi kama ufunguo wa kwanza, lakini ufunguo mwingine leo wa mfano. Ufunguo wa kwanza ili mtu awe tajiri ni nini? Hata nisiposema ni nini? Hamjui. Sawa. Lakini siku moja Paul anaandika waraka na kwamba lakini ikiwa mtu hataki kufanya kazi asile chakula. Kwa hiyo nao ni ufunguo, ila ni za mfano tu. Kwa hiyo utaona kwamba ili uwe tajiri ufunguo wake mkubwa ni nini? Ni kazi. Hakuna kazi, hakuna utajiri. Kwa sababu mzizi wa utajiri ni kazi. Na hiyo ndiyo mbegu. You have to work. Lazima ufanye kazi. Hao wanaozusha zusha maneno ya watu wengi hawana hela. Wewe angalie tu. Kama kuna mtu alikwambia ombea hapa kanisani tumsimamishe, atakwambia na ngapi? Hamna. Na wanungunikaji wengi ni wale ambao hawana kazi, na kwa sababu hawana kazi hawana hela. Kwa lazima wanungunike. Ukimwona Nyabanga amechomekea pale, sema Nyabanga yule angejua kwa nini asinisaidie. Sasa unakaa unahesabu watu, sema yule Enoki atakuwa na hela. Abiudi sema yule anakafanya kazi mjini atakuwa na hela. Kwa hiyo kazi yako ni kunungunikia watu. Na ukinungunika sana unaingia kwenye nini? Kwenye laana. Kwa hiyo tusome kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa pili. Kina sura moja kitabu hiki. Mzee, na mstari wa pili au nianzie mwanzo. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake anaposema naomba ufanikiwe, si kwamba anamtaka yeye afanikiwe tu kama ni kazi ya kujifanyia mwenyewe, lakini ni ombi lake kwa Mungu. Lakini pia ni kama anaagiza, ninaamuru. Unajua ukiwa vizuri na Mungu, mchungaji anaweza kaamuru jambo litokee. Kwa sababu uko hivi na hivi, ninaomba utendewe hivi. Kwa anasema ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba roho ikitangulia kufanikiwa inasababisha mambo mengine yote yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukajikita sana kufanikisha roho yako. Roho yako ikifanikiwa, basi mambo mengine yanaenda vizuri. Sasa juzi nimetoa mifano ya baadhi ya funguo na tuliziona.
Mfano mwingine niliotoa ilikuwa nini? Waheshimu wazazi. Maandiko yanasema waheshimu baba na mama. Ni mfano tu, ili unaweza ukauandika pia kama kwanza, sawa. Waheshimu baba na mama ili uwe na siku nyingi. Hilo neno kuwa na siku nyingi linaonyesha siri ya uwezo wa wewe kuishi miaka mingi. Nao ni ufunguo. Unaweza ukaishi sana kama ukawekeza kuwaheshimu baba na mama. Na kuwaheshimu si tu kupiga magoti mbele yao, si tu kusema wazazi wangu ninawapenda kwa maneno mengi, si tu kuwaimbia nyimbo, bali ni pamoja na kuingia gharama kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Ili, yani kwa maneno mengine ni kuongeza bidii katika kuwafanya waweze kufurahi, waweze kujivunia kukuzaa wewe. Huwa ninaona kwenye harusi wanasema mzaa chema. Umewahi kusikia mzaa chema? Yaani watu wamesema mzaa chema, maana yake huyu anayeolewa ndiyo chema chenyewe. Kwa hiyo ifike wakati mama au baba wajivunie kuwa na mtoto huyu, waseme hawajajuta. Ikiwezekana waende mbele za Mungu waseme, Mungu asante kunipa mtoto huyu. Uwe mtoto wa baraka, uwe mtoto ambaye ni nguzo pia kwenye ufalme. Ukiwa hivyo utapata neema ya kuishi miaka mingi. Kwa hiyo Biblia tukisoma tunapata siri, kumbe nikitaka kuishi muda mrefu nifanyeje? Tayari jibu limepatikana. Kama una wazazi waheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wamepasuka miguu, lakini waheshimu. Hao ndio wazazi wako. Sio kwa sababu mama ni kafupi kwa hiyo mimi hata kumtambulisha naogopa. Hapana, ni kosa. Ni mama yako. Lakini pia unaona sura yake ni kama si namna gani, unaweza ukamtakatisha mpaka kawa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie siri moja tu kwamba haijalishi tayari ni profesa, tayari una elimu nzuri sana na tayari unajulikana hata ulimwenguni, kama una kesi na wazazi inawezekana hautafika mbali, na kama utafika mbali utakuwa na muda mfupi wa kuishi. Unaweza ukapata cheo cha kiulimwengu kabisa, lakini kama wazazi wananung'unikia uwepo wako wewe, maana yake ni kwamba hautaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kunawezekana vyote viwili, aidha usifike popote ukaishi muda mrefu wa mateso, au ukapata hiyo neema ukaenda mbali, lakini kuishi itakuwa ni muda mfupi. Wale watu waliona umuhimu wako wanasema, yani huyu mtu alikuwa kipenzi chetu ninyi, lakini wazazi sema afadhali Mungu amemchukua. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali, lakini pia uishi siku nyingi, basi hili jambo ulichukue na uliandike, fanya kadri uwezavyo. Najua huwezi kununulia gari saizi, lakini sasa kuna vitu unaviweza. Kuna kanga hazijapanda bei. Hivi vitambaa kama mnaweza kununua vya sare, maana yake bei yake mnaiweza. Naweza kushonesha kasuti hata kakaunda suti. Kijijini ukivaa kaunda suti saizi ni kama afisa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Mwingine anasema sasa mimi baba na mama sina, nimelelewa tu. Huyo huyo aliyekulea huyo. Huyo. Kuna watu wengine siku hizi wanaingia kwenye mikopo mizito ili akusomeshe na hajakuzaa. Uone ni kazi kubwa amefanya. Watu wanaingia kwenye kausha damu. Kuna watu TV zimeisha. Anakusomesha. Sasa huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Sasa kwa somo langu mimi ya kwanza, hizo zilikuwa za mfano. Wewe kama umeandika ya kwanza huku utaandika namba 2. Lakini mimi huku kwangu nimeandika ya kwanza, hizo zingine za mfano. Kuwa mtu wa haki. Uwe mtu wa haki. Hiyo ni funguo ya kwanza kwa mujibu wa Nilivyoipangilia huko. Uwe mtu wa haki. Be a righteous man. Mtu wa haki. Luka 1:5-6. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Narudia mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. 7. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Tunafahamu watu hawa tunaposoma habari za Yesu Kristo kwamba Elizabeth ni mtu ambaye siku moja alikutana na Mariamu, na wote wale naonesha walikuwa na watoto tumboni mwao. Lakini before hapo, kabla ya hapo ni kwamba huyu Zakaria pamoja na Elizabeth mke wake, Biblia inatuambia walikuwa wenye haki wote wawili. Ni jambo kubwa unisikilize ujue, kwa sababu mahali pengine panasema watu wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Shida ni nini? Mmoja ni mwenye haki, mwingine ana shida zake. Lakini hawa watu walikuwa wawili na walikuwa wenye haki wote. Na hii ndio ninayopenda, mwanamke awe mwenye haki na mume wake awe mwenye haki. Hatutaki kachumbari kwenye nyumba zetu. Hatutaki maisha mseto kwenye nyumba zetu. Tunataka muwe sare, muwe uniform, muwe wamoja. No? Walikuwa wenye haki wote wawili. Alafu walidumu katika amri za Mungu zote na maagizo yake bila lawama. Kwa hivyo hawakunung'unikiana wao kwa wao, lakini pia jaribu lao ni kwamba hawana mtoto na wamezeeka sana. Manake wamezidi kiwango cha kawaida cha kuzaa, wamezidi, lakini pamoja na hivyo hawana lawama kwa Mungu. Manake walimtumikia Mungu hata katika uhitaji wa kuwa na mtoto. Kuna wakati walikuwa na uhitaji wa mtoto, walikuwa na uhitaji wa mtoto mpaka sasa wameshakata tamaa. Unajua kuna umri ukifika sasa nasema hapa sasa basi. Lakini pamoja na hayo walidumu katika amri za Mungu zote na maagizo yote bila lawama. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kama hakuna tatizo lolote. Mungu alichokifanya ilibidi awape mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji tunamsoma, lakini hakuja hivi hivi. Ni matokeo ya hali ya haki ya wazazi wake. Na Yohana alikuwa ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu alitangulia kuhubiri Injili ya kuweka mazingira wakati Yesu anakuja. Anasema, yanyosheni mapito ya Bwana, itengenezeni njia yake jangwani. Alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu wa muhimu pia Yohana. Lakini alitokaje? Alipatikana kutokana na nini? Haki ya wazazi wake. Kwa hiyo ukiishi maisha ya haki, tutamwona Yohana atazaliwa kwako. Yohana yule alikuwa mtu, na kwenu atazaliwa mtu ambaye ni wa muhimu sana kama Yohana. Atagusa maisha ya watu sana kama Yohana. Lakini zaidi ya hapo pia Yohana ni kitu chochote kitakachopatikana kwa Bwana kuja kwako kutokana na alivyopendezwa na mwenendo wako. Huenda Yohana wako anakuja, labda ni kazi, ndio Yohana wako. Atakuwa muhimu sana kwenye familia yako, atakuwa muhimu sana hata kwenye jamii yako. Maana utaheshimika vipi huna Yohana?
Lakini wale wazazi ilikuwa ni njema sana, maana wana nani? Wana Yohana. Wamekaa huku tumezeeka, lakini Yohana mtoto wao anafanyaje? Anachapa kazi huko. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, ufunguo namba 1, lazima tuwe wenye haki. Kuwa mwenye haki ni hali ya kutokuwa na hatia, kutokuwa na kosa, kutokuwa na kesi. Ndiyo hali ya kuwa mwenye haki. Na kuna maandiko mengi yanazungumza sana kwa habari ya mwenye haki. Mahali pengine panasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana humwinua. Kuanguka haina maana ya kuingia kwenye dhambi, no, ni kufeli mara kadhaa. Umeweka maono yako mara ya kwanza ukafelishwa. Ulianzisha mradi siku fulani, huo mradi kama unakuja kuja bado ukadhulumiwa. Ukaweka kitu hiki tena baadaye ikafeli. Biblia inasema kama ni mwenye haki usikate tamaa, usikate tamaa. Kwa nini? Mwenye haki huanguka hata mara saba, lakini bado Bwana humwinua. Kukata tamaa ni kosa. Ukisha kuwa mwenye haki, wewe songa mbele. Ndio maana unaweza ukasoma, unafanya mtihani wa form 4 unapigwa 0. Hiyo inatokea, kuna vitu Mungu anaviruhusu. Kufeli shetani anaweza karuhusu, lakini namba 2 unaweza ukajisababishia mwenyewe kwa uvivu wako. Namba 3 Mungu anaweza karuhusu. Kwa nini? Ni kukutikiza kidogo tu. Maneno yako yatakuwa yapi? Ili useme mimi hata hivyo ningefaulu mimi ningeshangaa. Kwa sababu kwenye ukoo wetu hakuna mtu ambaye amewahi kufaulu. Kwa mimi ningefaulu ningeshangaa. Kwa hiyo hii niliyopata hii wala sishangaa, ni kawaida kwenye ukoo wetu sisi. Sijai kuona ambaye amefaulu. Kumbe haujajua kwamba hakuna mtu amewahi kufaulu kwenye ukoo wenu, lakini Mungu amekuandaa wewe ufaulu ingawa umefeli. Kwa maneno yako ni yapi? Kwa pale ni lazima ulisiti. Kwa nini ulisiti? Nataka kufaulu. Ayubu 22:28 anasema utakusudia neno nalo litathibitika. Hata mimi nikiamua kwenda kulisiti naweza nikafanya mtihani nikafaulu vizuri. Wewe unaona mimi ni mtu wa kufeli? Eti ukinitazama na naweza nikafeli mimi hapa. Mimi hata nikiamua kujifunza Kichina kinaweza kuingia, kwani shida iko wapi? Kuna vitu vingine ukiamua vinaingia. Kama Bless kaingiza Kinigeria na kimemuingia, wewe unashindwa wapi? Hello? Kwa sababu vile unavyojiona ndivyo unavyoweza kuwa. Shetani anaweza kukuumba tena vile ambavyo umefanyaje? Vile ambavyo umejiona. Wale jamaa wakasemaje? Sisi tumejiona kama mapanzi na wao ndivyo walivyotuona. Nani aliwaambia kwamba wale wamewaona hivyo? Yaani anasema mimi nadhani hata wao wametuona hivi. Wewe lazima ujikubali. Hello? Kwa hiyo ukiwa mwenye haki haimaanishi kwamba hautaonewa. Haimaanishi kwamba utikiswi. Lakini sasa haya maonevu yana muda wake. Chunga ukiri wako ni nini? Mwenye haki anaweza kaingia kwenye ndoa akakaa miaka 9 haona mtoto, na Mungu amefanya makusudi. Unasema nini kwenye hiyo hali? Unajichonganishaje na mchungaji wako? Sasa mimi naona mchungaji anaombea watu wengine, baada ya muda eti nimebeba mimba. Mbona mimi? Inawezekana mchungaji ananiwekea mkono kwa kunifurahisha tu. Umeona? Na ukisema hayo maneno yanarekodiwa. Umeona kazi hiyo? Kwa kuna kipindi mbingu zimekaa zinasikiliza unaongea nini? Sema mapito yako unaongea nini? Kwa kuna nyakati zinakuwepo kwa hali ya kukushape ili haya utakayoyaongea saa hii, siku zitakapobadilika mwingine ana hali kama ya kwako, utakapokaa na yeye utamwambia nini? Umwambie ndugu yangu, mbona naona umeanza kuhususa mpaka ibada? Mbona naona umeanza kuchoka mapema? Shida nini? Sio kwa wewe hujui shida yangu. Mwambie sasa, sikiliza. Wewe shida yako mimi naijua. Huu mwezi wenyewe wa 4. Mwezi wa 4 unaanza kulaumu una mtoto. Mimi nimekaa miaka 10 kwa mfano. Na kipindi chote hicho nilikaa hivi. Watu walikuwa wananisema, wengine wananicheka na niliwasikia, lakini mimi niliwaombea na nini. Unaongea vitu ambavyo kaona mimi niwaombee. Unajua mtu aliyevurugwa anakusikiliza hapo anajibu lake. Kaona kwa maana yake na mimi niwaombee sasa. Wewe kwa kuwa sio kwako. Wewe kwa kuwa Mungu ameshakutendea. Sikiliza, ndio. Kabla hajanitendea nilipitia kama hapo na zaidi ya wewe, lakini niliishi 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo hatuna watu wanaosaidia wenzao kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa mbovu. Kuna watu wengine ni neema tu ya Mungu. Maana Mungu mwingine amepima kaona hapa huyu nikimwacha ndio na ataharibika sana. Lakini alikuwa hana mpango hata wa kuwaza kutubu na nini. Kuna watu wengine wana matatizo sana. Lakini funguo ndio hiyo. Nataka kufanikiwa katika maisha, uwe mtu wa haki. Kuwa mtu wa haki ni kuwa mtu bila nini? Bila kosa, bila kesi. Uonekane huna kesi, wewe ndio mtu wa haki. Sasa maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara saba. Lakini Bwana ufanyaje? Mimi ninapokutia moyo, pamoja na maisha magumu, pamoja na tabu unazopitia, jipe moyo, siku zinakuja utabadilika kama mwenye haki. Lakini ila kama unajujuna mambo yako, awewe utakaa sana hapo. Ila kama ni mwenye haki, haya maneno nayoongea ni ya kweli. Haya maneno naongea kama mbegu zinaingia kwenye udongo unaofaa. Lakini kama si mwenye haki, shida ni kubwa. Ila kama ni mwenye haki, jipe moyo. Wallet siku nyingine ukaenjoy, ukashika liwallet lote angalau ukawa nalo tu nini. Wanajua matatizo yao. Wanajua wenyewe, wanajua. Hivi unajua kuna mtu anabaka anaishi na wewe kwa sababu anakumbuka kiapo cha madhabahu. Isingekuwa kile, wewe mapema sana. Hali sio nzuri. Lakini kuna watu yani safi kabisa. Siku zingine akiacha, mwingine akigundua ameacha wallet mpaka roho inaruka. Ambia konda, simamisha gari, simamisha. Kumbe hela kumlipa konda, anarudi nyumbani hata kwa mguu haraka. Aiwa, yani nafikiri akichelewa haikuti. Wakati kwa mfano mimi nikisahau wallet, unafikiri nitaruka moyo na kama hiyo. Na iko salama sana niwekea tu. Na hata nikikuta 100 hamna shida, ni sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa kufanikiwa pia ni kuwa na amani nyumbani. Sasa unakuwa mtu wa haki, unaishije na watu? Kuwa mtu wa nini? Wa haki. Manake usilaumiwe. Ni kweli una kazi ya kuwaridhisha watu wengine, mwingine hata ukimtendea mema atakulaumu, lakini wewe tenda sehemu yako. Tenda sehemu yako. Atajua yeye, lakini wewe fanya sehemu yako. Hao watu walikuwa wenye haki wote wawili na walidumu katika amri za Mungu zote bila lawama. Na hili jambo nilipolitafiti, maana yake ni kuishi bila nini? Bila makosa. Baadaye nilipoangalia makosa mbalimbali ambayo yamewafanya watu wengi washindwe kwenda mbele kufanikiwa, niligundua hapa duniani kuna makosa ya jamhuri ambayo ukitenda unashtakiwa na jamhuri duniani. Na nilipoangalia kiroho nikaona kuna watu walishatenda makosa ambayo wanashtakiwa na jamhuri ya mbinguni. Humu kuna watu walishakwamisha watu kulipa michango kanisani, sio? Hamna. Wamama wameanzisha mchango wao, jamani kuna mwenzetu kajifungua tukamuone, mimi sasa sitoi. Umeona? Ukakwamisha hiyo. Jamhuri ya mbinguni inaguswa haiguswa? Tunajifunza funguo za kufanikiwa katika nini? Katika maisha. Unafanikiwaje wakati jamhuri yataka kufanikisha una kesi nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiahidi alafu usitimize kanisani, alafu tukasema tumemwachia Mungu, hilo unalichukuaje? Unakuwa mtu ambaye unaishi tu lakini na mimi huwa niko hivyo kwa sababu kama mtu ameahidi kitu fulani, muda umefika, huwa tunaepuka kurundika michango mingi, na watu wanasema michango yenyewe imezidi. Ingawa usemi wenyewe ukiusema huo tena ni yale yale tu. Kwa hiyo tunasema jamani, ile mingine tumefuta, tunaanza mingine. Mtu mwenyewe kwa wakati wake atafanyaje? Ataweza kutenda. Asipotenda tunamwachia nani? Tunamwachia Mungu.
Ni somo zuri, sio zuri? Unaometika watatu. Unapoisha niona hapa nasimama na kachupa kama mafuta ya upako hapa. Maana ningewaambia wote simama, wote na wagusa kwa mafuta ya upako wote mkafanikiwa. Amio sina. Mimi ninakufundisha kanuni za kufanikiwa katika maisha. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, maana yake ni kwamba uwe kama kina nani? Kina Zakaria na Elizabeth. Walidumu au waliendelea katika amri zote za Mungu na maagizo yote bila lawama. Ukisikia jambo changamka. Bila nini? Bila lawama. Hata ukimpa hela mkeo usinungunike. Yaani mimi nakupa tu, lakini wewe mwanamke mwingine akiona umemfanyia hivyo, wengine wanaweza kujieleza ujasiri sababu sasa sikiza na hela yako siitaki. Na mwingine haiba zetu ndio ziko tofauti. Kuna mwingine ni au wengine kina phlegmatic na melancholic. Akikwambia hivyo, yaani mpaka uje umtengeneze tena, fanya kazi sana. Ubahati kumeoa masanguini au masanguini sanguini wenye maneno mengi, au watu kimzaba vibao vitatu vinne, jioni ukirudi, ah baby umerudi, waisha sawa. Phlegmatic na melancholic hawa jamaa ukimkosea, kazi unayo. Mpaka mje muweke sawa iliishe kabisa kabisa. Aha, kazi unayo. Sasa bahati nzuri wanatofautiana. Kwa hiyo kama una kwako ambao umemzaba vibao viwili, pumbavu na mama yako wote, kwanza ukoo wenu wote hamna akili. Jioni ukirudi, safi, nani? Sweet ni ameshasahau. Mwingine uchukue yeye na mama na baba na ukoo wao wote hazimu. Utajuta sana. Yaani sasa kama hujaona kama wewe sasa ndo sanguine, ukitaka msamaha wake utapiga goti. Ndio, na suruali unayo, utapiga goti. Maana na sasa hiyo unapiga wewe kwambia toka mbele yangu. Kuna wengine tofauti zao ni kubwa. Ila walio wa Mungu najua hamfiki huko. Lakini maana yangu ni kwamba lolote unalofanya fanya bila nini? Bila lawama. Usinungunike nungunike. Kuna watu wanaleta chakula kweli lakini ameanza kunungunika, mume wangu na wewe bwana umezidi sijui nini. Hayo maneno umekosea. Kwa sababu maandiko yanasema enyi wake watiini waume zenu. Na ukifanya hivyo unakuwa mwenye haki kama mwanamke, unaona? Na mume naye kaambiwa enyi waume wapendeni, na yeye akifanya hivyo atakuwa mwenye haki. Kwa hiyo ili muwe wenye haki wake na waume, mke kuanzia leo nenda ukamtii mumeo, alafu na mume nenda ukampende mume wako, mtakuwa wenye haki wote. Sasa wengine wanasema, kwa hiyo tukitoa sadaka kwa wingi na michango tunakuwa wenye haki. Hayo fanyeni, lakini na nyumbani nako mkafanyeje? Mkatengeneze. Ila mkifanya upande mmoja, kwingine inakuwa ni shida ile. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mwenye haki, kila mtu kwa nafasi yake. Malizia andiko moja kwa sababu ya muda. Mimi masomo yangu sikimbii, sababu sina anayenikimbiza. Sasa tunakimbia kwa sababu gani? Sababu kuna vingine unajifanya na masomo mengi halafu unafukia vitu muhimu. Nakutana na andiko yanasema mnatibu majeraha ya watu wangu kwa juu juu. Yaani tuna mbio za kuelekea wapi? Twende kidogo, tunaishia mahali tunaacha. Tukikutana tutaanzia tulipoishia, tutengeneze mambo. Amen. Yaani nataka wote mfanikiwe katika maisha. Muwe na hela, muwe na afya njema. Hey. Sasa umezaliwa kwenye mazingira ya nani? Najua Yesu alizaliwa kwenye nini? Kwenye holi la kulazia nini? Hey. Sasa wengi kuna wengine humu hawajazaliwa hata hospitali. Saa nyingine mama alitamani kwenda hospitali lakini sasa kwa mazingira yake hakuwa na namna. Kazaliwa tu nyumbani. Wakakubebea ngozi, sio hizi mbeleko za kisasa, ngozi ya kondoo au nini ndio unafungiwa mgongoni. Mama hajavaa hata blouse, unafungwa kwenye ngozi. Ngozi ya mtoto na ya mama zina banwa pamoja. Sasa hata kama ulizaliwa hivyo, watoto wako wasije kukutana na mambo haya.
Ufanikiwe katika maisha, watoto wako waenjoy. Mpaka siku moja anakuambia baba, wewe mzuri. Watoto wa siku zile wakifurahi wanakuambia, sema mama wewe mzuri. Unaona? Na hili neno ni nadra sana. Kuuliza wangapi mlishawahi kuambiwa? Wanasema mimi nishamwachia Mungu. Wanashindwa kwa sababu kila wanapokukuta ni mbogo. Yaani kama huna fimbo ni kwenzi ambayo mpaka akili inaenda inazunguka. Kisa kakwambia 200 je mama haitoshi. Sasa sogea hapo, sogea, sogea. Nasemaje? Mama 200 anakolewa hiyo kwenzi ambayo sema tu kamezoea, vinginevyo utajua kwa kwenzi hii angeenda kulazwa. Lini atakwambia mama mzuri? Eti baba mzuri saa ngapi? Saa nyingine ikifika saa ya kulala ndio wanalia zaidi. Kuna watu wengine kunguni, ukiamua tu kuzitega zile zinazojitokeza tu hivi, unaweza ukapata robo kilo. Sasa imagine sasa kama ni nyingi hivyo, ikifika usiku ndio wanaanza kulia. Kwa nini yote hayo? Maisha. Unaona? Atakwambia baba mzuri au mama mzuri. Kwa lipi sasa? Watu wanaamka mapema nafikiri wanawahi shule, kumbe unaona mwingine amegomea sebuleni eti vipi sasa mimi najisomea. Kumbe kuna vitu anakwepa huko. Ukitaka kumjua wakati wa umeme mapema utamuelewa. TANESCO nao wale wapumbavu kabisa, hawana akili. Sio kwamba hawana akili, yani ni kwamba wanataka kumlazimisha kwenye gereza ambalo muda wake ulikuwa. Wale wadudu waliwahi kuhamisha watu eneo fulani hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. 43:26, andiko hili nalo unalifahamu. Unikumbushe nikuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa nini? Kwa sababu u mwenye haki, manake unastahili. Na ukishakuwa mwenye haki, maandiko mengi yanamsapoti mwenye haki. Amen. Kama nilivyowaambia sasa, mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara saba, lakini Bwana humuinua. Kwa nini anainuliwa? Itakurejea tena. Kama Mungu alimwacha kwa muda Ayubu, lakini Ayubu alikuwa mwenye haki na Mungu alikuwa na kalenda yake. Muda ulipofika, Mungu alimrejea tena Ayubu. Kwa mtu ukiwa mwenye haki utaweza kutamba hata kama unaishi unazungukwa na wachawi. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye haki ni mtu ambaye analindwa. Na ukifikia level ya kuwa mwenye haki, ndio unaanza kuletewa malaika sasa wa kukulinda. Si kama tunaenda pamoja? Kwa sababu huwezi kusengenya jirani yako halafu malaika aendelee kukaa hapo. Anasubiri nini? Maandiko nasema ninawajua walio wangu ambao wanaweza kuwa wenye haki, tangu wanaamka wanalinda utakatifu wao mpaka jioni. Malaika wa zamu anakaa hapo na wewe, na usiku wengine watalala hapo, kama hamjakosea maneno mtakayozungumza usiku. Ukimlaumu mkeo usiombe toba, malaika anaondoka usiku. Alafu unajidai sisi tuliookoka tunalindwa na Mungu na malaika wa Bwana. Wewe acha uongo wa kwako. Ni wako. Kwa sababu ukiwa mwenye haki, malaika wa Bwana wanafanya kituo hapo. Unalindwa kila unapopita, wanakuwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka siku moja nilipata ajali ya baskeli. Nilikuwa naendesha baskeli na kukutana na mtu wa pikipiki hivi. Sasa amebana sana kwenye site yangu. Sasa tunajua tena kuliko mtuangane uso kwa uso, inabidi nifanyeje? Mimi nihamie kwake tena. Nilipohamia kwake naye kumbe ndo amejitambua na amerudi kwake tena. Sasa ile narudi na yeye kumbe akatoka tena. Tukatuangania katikati. Sasa kilichoumia baskeli yangu tairi ilipinda kweli. Sasa mimi pale maana alianguka. Sasa ile mimi wakati nataka kuanguka hivi kutoka huku niliona kama mkono umekuja kunipanchi hivi, mkono kapanchi hapo. Kulikuwa na nani vitambulisho vyangu kwenye mfuko hivi, vikaruka vikaanguka, mimi nikabaki nimesimama kabisa. Ila niliumia kidogo kifuani ule mkono uliponipanchi, ila maumivu yake hayakuwa ya kutisha.
Ile yule mwenye pikipiki akawa ameanguka na baskeli yangu tairi limepunjwa, ameanguka. Alafu ile nani show ya nani ile ikawa imesagika pale. Alafu kwenye kiatu ile tunaongea tunapeana pole hivi. Yaani akikanyaga hivi unasikia maji. Tulipomulika na simu hivi, yaani damu ilikuwa imejaa kwenye nini? Kwenye kiatu chake. Mimi nikashangaa ule mkono ulionipush sasa. Hakuna mtu ila mkono niliuona ulinipunch tu namna hii. Kwa nikabaki na kigonga kwenye mkono, kabaki nimesimama na niko salama kabisa. Kumbe yule alikuwa ni malaika aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukikaa vizuri unaanza kuona malaika pale. Amen. Malaika wengine wanalinda, malaika wengine wanakuletea habari, wanaongea na wewe. Kama kuna mpango mbaya unatengenezwa, unanongonezewa habari, unaambiwa bwana kuna moja mbili na inakuja, jiandae hivi. Kwani Yusufu juu ya kuzaliwa kwa Yesu saliletewa habari? Na Mariamu mwenyewe aliletewa habari. Zakaria mwenyewe aliletewa habari. Lakini taji ni nini? Ya haki. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, na wewe ni mtu wa haki? Lakini huwezi kuwa mtu wa haki kama ni mkali kama ulivyo. Kuna watu wakali. Hujasamehe ndugu yako, wewe sio mtu wa haki. Mtu wa haki ni mwepesi kusamehe. Mtu wa haki. Na kama ni mtu wa haki, haki yako utaipata na Bwana. Amen. Simama kwa miguu yako ulipo. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye anasema nataka niwe mwenye haki. Pengine ni vigumu, lakini tunaye Mungu anayetuwezesha. Tunaye Mungu anayetuwezesha. Nataka kuomba na mtu, iwe ni mke na mume, wamesema Baba, tumesikia hayo maisha ya Zakaria na mke wake, na mimi na mke wangu tunataka tuwe watu wa haki, ili Bwana atuinue pamoja. Au ni mtu mmoja tu? Nataka niombe na wewe. Inawezekana tamani, nataka mwe wenye haki kama walivyokuwa wale watu wote wawili walikuwa wenye haki. Na kama Mungu ana ujumbe huu, anataka kuwainua kwa pamoja. Ingekuwa kuna mtu amenisikia na amekuja na mke wake, hao watu huenda wangekuja pamoja. Kuna kitu Bwana anataka kufanya sasa. Jesus. Kuna kitu Bwana anataka kufanya. Hata kama somo halijaishi, lakini kuna kitu kinaweza kuanza. Nataka uwe mwenye haki. Nataka kuwa wenye haki mbele za Bwana. Utagundua kwamba sasa tumekosa vingi sana ambavyo vingine tungeshavipata tusingekuwa hapa. Ila kama mtakuwa wenye haki, mbingu zitakubali. Mtaona wenyewe kwa macho yenu yale Mungu atakayotenda, kwa sababu macho ya Mungu yanaangalia mwenye haki. Jesus. Asante kwa wewe ulielewa na kuja. Inua mikono yako juu. Sema, Baba Mungu, nimesimama mbele zako, kwa masikio yangu nimesikia, na niko hapa, nataka nifanye maamuzi. Mtumishi wako Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Jambo lile lilikuwa zuri, ni jambo linalokupendeza. Nami nisaidie Bwana, nataka nikutumikie, nifanye mwenye haki. Nimeikataa dhambi, nimeikataa dunia na mambo yake yote. Nimeamua kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ule mfumo wa dunia ulioingia kwenye maisha yangu ninaukataa leo, ninaingia kwenye mfumo wako, nifanikishwe na wewe. Sitaki kuwa katikati, Nataka niingie kwenye uwepo wako. E Mungu, unifanikishe mwenyewe. Nikiwa mwenye haki, kuna mambo ambayo sitahangaika mno. Nitaweza kuwa na imani na imani itakuwa ya kweli. Maana umesema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Nikiwa na haki nitasikiwa maombi yangu. Ee Bwana, nitakuwa na afya njema, nitafanikiwa katika mambo yote kama roho yangu ifanikiwa. Ninaomba unisaidie. Ninaamua Bwana kuwa mwenye haki ni kuishi maisha mengine tofauti na maisha haya. Ninaomba unisamehe nilipoongea vibaya juu ya mwenzangu. Nisaidie Bwana. Inawezekana ugumu wa maisha uliopo umetokana na maneno yangu mabaya. Nilikuwa nimeumia moyo, ila nisamehe leo. Mimi ni mtoto wako. Kama ni mtoto wako, wewe ni Mungu mwema. Naomba niwe mwema kama ulivyo baba yangu. Mikono yangu e Bwana, ninaomba ifunguliwe, itakaswe kabisa, iwe na kibali cha kupokea vingi, niwe na utele hata kuwagawia wahitaji. Kuanzia sasa ninakataa kuwa ombaomba, kuwa mtu wa kusaidiwa, bali niwe mtu wa kusaidia kuanzia sasa. Nisiwe tegemezi, bali wanitegemee watu. Napokea jambo hili kwenye madhabahu yako. Nilivyokuja hapa, nimekuja nimeamua, na mimi ninajua mahali hapa ni nyumba ya miujiza. Uko tayari kunitendea. Ninabadilisha kabisa, sitakuwa muhitaji. Wewe Bwana unayenitosheleza utanitosheleza. Daudi alisema kwa kuwa alikuwa mwenye haki, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na mimi nakiri maneno yaumbike kwangu. Wewe shetani, tambua leo mimi ni mwenye haki. Mipango yako mibaya haifanikiwi tena. Mbingu zinashughulikia maisha yangu kuanzia leo. Kila kitu mbingu zinashughulikia. Iwe nimedhulumiwa, mbingu zinashughulikia. Ninatubu makosa mengine ya jamhuri ya mbinguni, ninaomba unisamehe. Niko tayari kubadilika, sitanung'unika juu ya madhabahu yako, juu ya viongozi wako. Sitanung'unika Bwana. Nitafanya kila jambo kwa moyo bila lawama kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nisamehe mno, nitakase mno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makosa mengi jamhuri ya mbinguni ilikuwa imesimamia. Mateso mengine nimepitia, kumbe nilikuwa na kesi, ilikuwa ni adhabu niliyopewa. Nisamehe Bwana, niko huru kuanzia leo. Wale wote walionionea, wanaonifuatia kwa kunionea, ninaiachia jamhuri ya mbinguni kwa jina la Yesu. Madeni yote ninayowadai watu, jamhuri ya mbinguni ninaiachia. Mahakama ya mbinguni ninaiachia. Ninajua nitalipwa madeni yangu, nitapata hela zangu kwa jina la Yesu. Kila wingu baya toweka kwangu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki. Nachukua hatua kwa imani. Kila kitu nitakachokifanya nitabarikiwa. Kwenye kazi zangu nitabarikiwa. Napokea ufunguo wa kufanikiwa, wa kufanikiwa. Napokea sasa kwa imani, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wale ambao wana kazi za kufanya tayari. Kuna watu wana kazi lakini zinazaa kufa kufa.
Ila wanazo. Una kazi tayari. Bwana akikuinua utaendeleza, itaendelea hiyo au utaibadilisha. Pokea uzima wa kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea macho ya kuona, uzione fursa nyingi. Roho ya uvivu na iondoke kwako. Uwe mchapa kazi kuanzia sasa. Tunamaliza mwaka na alama mpya. Lazima tuingie mwaka mpya na alama mpya kwenye maisha yetu. Father, I give you praise. I thank you, Lord. Uinuliwe na uinuliwe. Unastahili Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa wakatendewe mema, wakatendewe mema. Mengi yanaanza leo, yanaanza leo. Asante kwa sababu wengine itaanza leo. Ninakushukuru. Hii ni nyumba ya miujiza, kila ajaye na apate muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine amepanga jambo lake limekwamishwa. Wewe shetani, huna haki tena, huna haki tena. Umenyang'anywa mtu huyu kwa maamuzi yake, ni mwenye haki kuanzia leo. Ana kibali cha kufanikiwa kila aendapo, na iwe hivyo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Waweza kurejea kwenye nafasi yako. Uwe mwenye haki na Bwana ataonekana kwako. Thank you Jesus. Amen. Leta kiongozi kwa ratiba zingine. Hapa tumeishia hapa.